Zao haziwasaidii chochote. Elimu ndugu yangu Muislam, elimu ndugu yangu Muislam. Abu Dharri anamuuliza Mtume, ya Rasulallah, katika suhufi Musa na Ibrahimu hamna mabaki yoyote ambayo tukishikamana nayo yanaweza yakatusaidia? Mtume akamwambia yapo. Akamwambia, ya Aba Dharri, ewe Abu Dharri, alam qara'ata alquran, je, haukusoma Qur'ani ndani yake ukapata habari zilizotoka kwa Nabii Musa? Qur'ani ilikusogezea, Qur'ani ilikuletea. Tatizo ni wewe kusahau kwako au kutokuona kwako au kutokufikiri kwako. Fatala alaihi qauluhu ta'ala, pale pale Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akamsomea Abu Dharri maneno yafuatayo. Maneno haya ndugu yangu Muislam ndiyo kina cha hutuba yetu. Fungua masikio uyasikie haya maneno.
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alladhi 'allama al-insana ma lam ya'lam wa 'allamahu al-bayan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alqail: talabul ilmu faridatun ala kulli muslimin wa muslima, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Asifike Allah tabaraka wa taala, muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini. Allah ambaye aliyemfunza mwanadamu yale ambayo aliyokuwa hayajui, na akamfunza ubainifu wa kubainisha kizuri na kibaya, kibaya kitengwe kiwekwe pembeni na kizuri kifuatwe. Ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, moja katika mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anawafahamisha Waislamu kuwa njia yoyote ya kutafuta elimu, wanadamu wafahamu kuwa elimu ni lazima kwa kila Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke. Mafanikio ya dunia na maendeleo ya dunia na maendeleo ya dini na jamii yatatokana na elimu ambayo wanadamu watakayekuwa nayo. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, watamassaku bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Enyi waja wa Allah, nausia nafsi yangu na pia nawahusieni sote kwa pamoja tushikamane na kumcha Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumcha, na tushikamane na mafundisho ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, ukweli wa kushikamana nacho, na tujaribu kufata maelekezo kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khutbatuna al-yawm ya ibadallah Anwani ya khutba yetu ya leo, naishu maa Abi Dharri radhiallahu anhu, tunaishi na sahaba mtukufu, sahaba mpendwa, sahaba ambaye aliyekuwa karibu na Mtume, ambaye ni Abu Dharri, fi talabihi lilmi, katika jitihada yake ya kutafuta elimu. Abu Dharri radhiallahu anhu alikuwa ni sahaba ambaye kwa kutafuta elimu kila fursa aliyoipata kwa Bwana Mtume hakuipoteza, kila nyakati aliyoipata hakuipoteza. Alikuwa karibu sana na Bwana Mtume na alielewa kwamba atafanikisha pindi atakapokuwa na ujuzi wa kujua halali na kujua haramu na kujua kizuri na kujua kibaya. Kwa hivyo maisha yake yote ambayo aliyoishi na Bwana Mtume, fursa aliyoipata aliitumia vyema kwa kumuuliza Mtume na Mtume kumtafsiria kama kumwelimisha. Ibadullah, enyi waja wa Allah, yauman min al-ayyam, mmoja katika masiku ya maisha ya Abu Dharri radhiallahu anhu, akiwa katika mji wa Madina, alipata fursa nzuri ya kuingia msikitini. Akamkuta Mtume amekaa msikitini faragha, akamkuta Mtume amekaa ye mwenyewe. Abu Dharri radhiallahu anhu akasema, kwangu mimi hii ni dhahabu, hii kwangu mimi hii ni fursa ya dhahabu, lazima niifanyie kazi, lazima nisiipotezi. Na yeye pia akasali rakaa mbili tahiyatul masjid, kisha akaenda pale kwa Bwana Mtume akakaa. Faqala Abu Dharri, ya Rasulallah, bi abi wa ummi. Abu Dharri akaenda kwa Bwana Mtume, akafika mbele yake akasema, ya Rasulallah, ninamtoa fidia baba yangu na mama yangu wote, nawatoa fidia kwa ajili yako, nawatoa fidia na kutanguliza na kuweka mbele. Wewe ni bora kuliko baba yangu, wewe ni bora kuliko mama yangu, wewe ni bora kuliko kila kitu. Mafanikio yangu yatatoka kwako, kupata kwangu kutatoka kwako, mimi kupata maisha bora, mimi kupata pepo, mimi kupata kitakachonisaidia kutatokana na maelekezo utakayonielekeza. Sasa ya Rasulallah, nakuuliza nifahamishe, je, katika vitabu viliotangulia, suhufi Musa wa Ibrahim, hakuna chochote katika maelekezo ambayo tulioelekezwa ndani yake kama tutayafuata yatatusaidia kutuokoa? Abu Dharr anamuuliza Mtume, katika vitabu viliotangulia huko, katika vitabu viliotangulia, vitabu vya Nabii Musa na vitabu vya Nabii Ibrahimu, hamna chochote ambacho kinaweza kikatusaidia kama elimu ya kutuelekeza? Faqala sallallahu alayhi wasallam, naam ya Aba Dharri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, naam, vipo tena vingi sana, vipo tena vingi ambavyo vimenukuliwa kutolewa kule katika Taurati, kutolewa kule katika suhufi ya Musa na Ibrahimu, vikaletwa ambavyo ukivitumia wewe vitakusaidia katika maisha yako, vitakuelekeza. Alama ya kuonesha kwamba maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walijihitamu sana na elimu, kwa sababu walielewa Uislamu ni dini ya elimu. Bila kuwa na elimu hutofanikisha kitu chochote katika Uislamu. Ndugu yangu Muislamu, elewa na utambue, elimu ndiyo ufunguo wa kila kitu. Elimu ndiyo tatizo, ndiyo tatuzi la kutatua tatizo lote ulilokuwa nalo. Huwezi ukawa Muislamu uliokuwa bora kama hautokuwa na elimu. Hauwezi ukawa mcha Mungu aliyekuwa bora kama hautokuwa na elimu. Hauwezi ukawa Muislamu tegemeo ambaye jamii itakutegemea katika maisha ya baadaye kama hautokuwa na elimu. Awwalu ma nuzila ala sayyidina Muhammad iqraa.
Aya ya kwanza iliyoteremka kwa Nabii Muhammad ni kusoma. Ndugu yangu Muislamu, ufunguo wa dunia ni elimu, ufunguo wa akhera ni elimu, ufunguo wa maisha bora ni elimu. Maisha bora sio kuwa na mali, maisha bora sio kumiliki. Wangapi wanamiliki lakini mali zao haziwasaidii chochote. Elimu ndugu yangu Muislamu, elimu ndugu yangu Muislam. Abu Dharri anamuuliza Mtume, ya Rasulallah, katika suhufi Musa na Ibrahimu hamna mabaki yoyote ambayo tukishikamana nayo yanaweza yakatusaidia? Mtume akamwambia yapo. Akamwambia, ya Aba Dharri, ewe Abu Dharri, alam qara'ata alquran, je, haukusoma Qurani ndani yake ukapata habari zilizotoka kwa Nabii Musa? Qurani ilikusogezea, Qurani ilikuletea. Tatizo ni wewe kusahau kwako au kutokuona kwako au kutokufikiri kwako. Fatala alaihi qauluhu ta'ala, pale pale Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akamsomea Abu Dharri maneno yafuatayo. Maneno haya ndugu yangu Muislam ndiyo kina cha hutuba yetu. Fungua masikio uyasikie haya maneno, tengeneza moyo wako uyapokee haya maneno. Na muomba Allah tabaraka wa taala afungue vifua vyetu tupokee haya maneno, yaingie ndani ya masikio, yakakae ndani ya vifua, yatoke ndani ya vifua, tukayafanyie kazi. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akamsomea Abu Dharri, bismillahir rahmanir rahim, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Allahu akbar. Qad aflaha man tazakka, amefaulu, amepasi yule ambaye alioitakasa nafsi yake, yule ambaye alioikosha nafsi yake, yule ambaye aliisafisha nafsi yake, akaisafisha, akatoa chuki ndani ya roho yake, akatoa husda, akatoa roho mbaya, akatoa mafundo. Wattaqu yawman la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Iokopeni siku ambayo mtasimamishwa mbele ya Allah. Siku hiyo ni siku ambayo mali wala watoto hawatamsaidia mtu chochote, illa man ata Allaha, isipokuwa yule ambaye atakayemuendea Allah biqalbin salim, hali ya kuwa ana moyo mzuri usiokuwa na chuki, usiokuwa na husda, usiokuwa na mafundo, usiokuwa na kiburi, usiokuwa na jeuri, usiokuwa na majivuno, moyo uliokuwa mzuri. Qad aflaha man tazakka, amefaulu, amepasi yule ambaye moyo wake kautakasa, kausafisha, mweupe, hauna roho mbaya na mwingine. Akiona watu wanapata anawaombea dua, akiona watu wana shida anawaombea dua, akiona watu wananeemeka anawaombea dua. Yeye kazi yake yeye ni kuwaombea watu dua, hana chuki na watu. Watu wakipata hanuni, watu wakipata hanuni. Yeye sio kuwaombea watu dua mbaya, yeye sio kufa kuwakandamiza watu, yeye sio mwenye kusababisha watu wakose. Kuna mtu yuko tayari watu wote wakose. Kwa sababu ya nini? Na yeye alikosa, ana maradhi ya nafsi huyu. Aswali asiposwali, matatizo anayo huyu. Qad aflaha man tazaka, amefaulu, amepasi, ametakasika yule ambaye nafsi yake ataisafisha akaiweka kuwa nyeupe, Wa dhakara sma rabbihi fasalla, na akawa na tabia ya mara kwa mara kumtaja Mola wake, kufanya adhkari usiku na mchana, kumlilia Mola wake, kuwa karibu na Mola wake. Kisha akawa ni mwenye kusimamisha sala tano, akawa ni mwenye kusimamisha sala tano kwa kila siku, akisali kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Bal tu'thiruna alhayata dunya, bali nyinyi wanadamu mna mapenzi sana, bali nyinyi mmeathirika sana na dunia. Nyinyi maisha yenu, fikra zenu, muono wenu, mambo yenu yote yako kunako upande wa dunia. Watu mmeathirika na dunia, fikra zote dunia, mawazo yote dunia, macho yote dunia. Hivi kuna mtu mambo yake yote ni mambo ya kidunia? Wal akhiratu khairun wa abqa, lakini mnasahau kwamba akhera ndiyo bora na ndiyo yenye kubaki. Tafuteni akhera, piganieni akhera, hesabu zote ziwekeni kunako akhera. Dunia inawadanganya. Hakuna aliyepata duniani, hakuna aliyefaulu duniani, hakuna aliyesema mimi ni mshindi. Dunia mifano iko wazi, kila aliyepata alijikuta amepatikana, kila aliyekusanya alijikuta na mabalaa. Mifano haiko wazi. Wangapi walikuwa matajiri, utajiri wao leo umewaweka wapi? Inawezekana utajiri wako ndio ukawa chanzo cha kukukimbiza. Wangapi wamekimbia sababu ya mali walizokuwa nazo? Wangapi wamekimbia sababu ya mali walizokuwa nazo? Wangapi leo waliokuwa matajiri leo kwa utajiri wao umewasababisha wanakuwa wakimbizi? Wangapi wamepata vyeo wakajikuta ndiyo mwanzo wa kupata matatizo? Wangapi ndugu yangu Muislamu? Mifano hamuioni? Dunia ni kitu gani? Dunia siyo chochote, lakini kwa tamaa ya sisi wanadamu, maisha yetu, ramani zetu, fikra zetu, tufanye tunavyofanya, mradi tutawale dunia tu. Kuna mtu yuko tayari niuwe nisiuwi, niibe nisiibi, mradi tu nikusanye mali. Utazipeleka wapi ndugu yangu? Dunia ni kiini macho, dunia inakudanganya. Waliotangulia mpaka leo hawajafika, waliopata mpaka leo wanatafuta, waliokusanya mpaka leo wanahisi kwamba hawajapata. Kwani hauyaoni ndugu yangu Muislamu? Ukimwendea tajiri anavyolia, analia tofauti, analia zaidi kuliko hata wewe maskini, kwa kuonesha kwamba dunia hakuna kushiba, duniani hakuna kuridhika, duniani hakuna nini. Mambo ya dunia wekeni pembeni, wal akhiratu khairun wa abqa. Lakini tambueni kwamba akhera na ndiyo bora na ndiyo yenye kubaki. Kwa hivyo jaribuni, mwenye akili piga fikira ya kutafuta akhera, mwenye macho piga fikra ya kutafuta akhera, mwenye masikio piga fikra ya kutafuta akhera. Itafuteni akhera ndugu yangu Muislam. Inna hadha la fi suhufi alula. Allah tabaraka wa taala akasema haya mafundisho mnayofundishwa yamo katika vitabu viliotangulia, yamo katika vitabu vilioanza. Vitabu vya nani? Suhufi Ibrahima wa Musa. Haya mafundisho utayapata kwa Nabii Ibrahimu, haya mafundisho utayapata kwa Nabii Musa, haya utayapata. Mtume sallallahu alaihi wasallama anamsomea Abu Dharri. Abu Dharri anatoa macho, Abu Dharri anasikiliza, akasema ya Rasulallah, ewe Mtume, inatosha, usiendelei, inatosha. Thumma qala lahu, kisha Abu Dharri akamwambia Mtume, fa ausini ya Rasulallah. Maneno haya makali tena mazito, dunia tunaiweka machoni mwetu, ni usie, nipe usia. Usia ni nini? Usia ni maneno ambayo yanamfaa kila mwenye akili. Usia ni maneno ambayo yanamfaa kila mwenye kutafakari. Na kama usia usingelikuwepo, basi watu wasingelikuwa wanahusiwa. Lakini madamu kuna watu wenye akili, wale wenye akili wanahusiwa. Kwa hivyo usia ni kitu muhimu katika maisha. Leo kama tunapotea ni kwa sababu hatuna wale wa kutuhusia, na wala hatutaki kuhusiwa. Leo tuna maisha yetu, yale tunayoyataka ndiyo yafanywe. Leo ukimuhusia mwanadamu Ewe kijana, ewe baba, hii njia unayokamata jua kwamba hautofika. Hakubali. Usia ndugu yangu ni kitu muhimu. Abu Dharr akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume, auswini, ni usie. Faqala sallallahu alayhi wasallam, pale pale Mtume akasema kumwambia Abu Dharri, usika bitaqwallah, ewe Aba Dharri, popote pale penye utakuwa ninakuhusia kamche Allah. Subhanallah, ninakuhusia muokope Allah popote pale utakapokuwa, jua kwamba jicho la Allah linakuona. Chochote utakachokifanya jua kwamba Allah nakuona. Kad aflaha man tazaka, amefaulu yule aliyetakasa nafsi yake. Sasa wewe una nafsi yako umeiweka katika maisha ya kuwatendea mabaya wenzio, jua kwamba Allah nakuona. Allah ana jicho, Allah na masikio. We unafanya mambo ya kuweza kuwadhalilisha wenzio, ya kuweza kuwafanyia wenzio mabaya, unafanya mambo ya kuwakandamiza wenzio, jua kwamba Allah nakuona. Fattakullaha, muokope Allah tabaraka wa taala. Fa in lam takun tarahu, kama wewe huyo Allah haumuoni, fa innahu yaraka, yeye Allah nakuona. I'mal ma shi'ta, tenda yale unayoyatenda, fa innaka majziyun bihi, yale unayotenda ndiyo utakayolipwa. Fattaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah, mcheni Allah, muokopeni Allah usiku na mchana, muokope Allah. Na kila utakachokifanya jua kwamba Allah nakiona, na kila utakachokisema Allah anakisikia, na ipo siku kwa mbali kwa karibu utalipwa kwa yale ambayo ulioyatenda. Kisha Mtume akamwambia Aba Dharr, fa innahu ra'su amraka kullaha, ewe Aba Dharri, kumcha Allah, kumtii Allah, kumwokopa Allah ndiyo kichwa cha matendo yako yote. Matendo yote unayoyatenda yawe mazuri, kama ndani yake hakuna kumtii Allah, jua kwamba matendo yako yote ni bure. Matendo yoyote unayoyaacha kama hauyaachi kwa ajili ya Allah, je, ujua kwamba kile unachokifanya ni bure. Mche Allah tabaraka wa taala, muokope Allah. Kama unaswali, swali kwa ajili ya Allah. Kama unatoa sadaka, toa kwa ajili ya Allah. Kama unamsaidia mtu, msaidie kwa ajili ya Allah. Fattakullaha, mche Allah, muokope Allah popote pale utakapokuwa. Mbele yako yupo, nyuma yako yupo, mkono wako wa kulia yupo, mkono wako wa kusoto yupo, juu yako yupo, popote pale yupo, anakutazama. Muokope Allah tabaraka wa taala. Ucha Mungu, ucha Mungu ndiyo kichwa cha mambo yote. Thumma qala, kisha Abu Dharri akamwambia tena Mtume, zidni ya Rasulallah, nizidishie ewe Mtume wa Allah, endelea kunihusia, nifahamishe. Subhanallah. Faqala, Mtume akasema, alaika bitilawati lqurani bitadabbur, alaika bitilawati lqurani bitadabbur, ewe Abu Dharri, isome Qurani kwa kuizingatia, isome Qurani kwa kuifikiria. Hapana kusoma Qurani kama gazeti. Qurani ni nini? Qurani ni katiba. Leo Muislamu unasoma Qurani unateta, na unasoma Qurani una juzu 30, una juzu 10. Leo unasengenya na Qurani kichwani, leo unazini na Qurani kichwani, leo unaiba na Qurani kichwani. Imamu mzima unawatapeli Waislamu na ordonasi za uongo, unawatapeli. Qurani unayo, unakwenda mbele unawaambia Waislamu, unaleta wagonjwa wasiokuwepo, unaleta maiti zisizokuwepo, mnaweka mamiradi isiyokuwepo, mjaze matumbo yenu. Wangapi walikula? Nani alikula kashiba? Waislamu wanadini, mashehe, waimamu Waislamu, mangapi tunayafanya na Qur'ani? Nani ambaye hakusoma Qur'ani? Hakwenda kwa Mahmud Hussein akasoma, hakwenda kwa Shata akasoma, hakwenda huku akasoma. Mangapi leo Unapanda kifua cha mwanamke asiyokuwa mke wako, na Qur'ani uko nayo, na unakuja msikitini unaswali na unawasomea watu Qur'ani. Qur'ani gani hii ndugu zangu Waislamu? Leo Qur'ani imekuwa nyimbo, leo Qur'ani imekuwa gazeti, leo watu wanasoma Qur'ani. Hata huyu anayesoma Qur'ani hajaelewa Al-Qur'anu kalamullah. Qur'ani ni maneno ya Allah. Unaposoma Qur'ani unazungumza na Allah, una adabu, umebeba kitu gani? Qur'ani ndiyo katiba. Qur'ani ndiyo katiba ya kuongoza ulimwengu. Waislamu tumepewa Qur'ani. Kwetu Qur'ani inatusaidia nini? Tunasoma Qur'ani, watoto wetu, wake zetu wanasoma Qur'ani, ndio wazinifu wakubwa, ndio washirikina wakubwa. Mahijabu wanaume ndevu wanaweka, makazu wanaweka, maQur'ani tunasoma. Roho mbaya, roho mbaya zinatuzidi, chuki zinatuzidi, leo mabaya yanatuzidi. Muislamu unasoma Qur'ani unamchimbia mwenzio shimo. Muislamu unasoma Qur'ani unamdidimiza mwenzio. Muislamu unasoma Qur'ani unamkandamiza mwenzio. Hii Qur'ani iko wapi? Ndani ya Qur'ani ukifungua, innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni wandugu. Undugu uko wapi ambao tuko nao leo? Watoto wa baba mmoja, watoto wa mama mmoja, mnadhulumiana mirathi. Unakubali mdogo wako unakamata, unamshushua, unatupa, analala barabarani, analala ndani ya gari, wakati baba yenu kawaachia mali, mnachangia kitu kimoja. Adhana inatoka, hayya ala sala, hayya ala sala. Inawezekana mwingine ni imamu, anamdhulumu ndugu yake, anamdhulumu rafiki yake, anamdhulumu nani? Muislamu unafanya kazi ya ndugu yako Muislamu. Qur'ani umesoma, pesa yake unakula, pesa yake unaitapeli. Qur'ani uko nayo. Fattaku dhulman, okopeni dhulma. Qur'ani unayesoma, dhulma inayokukataza iko wapi? Machafu yanayokukataza yako wapi? Wala takrabu zina, aya unaisoma, msikurubi zina. Machafu mangapi ya zina tunafanya leo? Kijana kipindi kama hajabebesha mimba haonekani kwamba ni kijana wa Kiislamu. Matatizo ni kwa sababu wale wote wanaoyafanya Qur'ani wamesoma. Ndugu yangu Muislam, alaika bitilawati alqur'ani bitadabbur, jilazimisheni kusoma Qur'ani. Ni juu lenu kusoma Qur'ani kwa mazingatio. Tusome Qur'ani kwa kuitafakari, tusome Qur'ani kwa kuitazama. Leo Qur'ani siwi kama matatizo. Ikhwani, ndugu zangu Islam, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib, Mwenyezi Mungu amridhie, zama za ukhalifa wake, anatoka vitani anakuja Madina, yeye na maswahaba wanaingia ndani, pia wamepigana mipanga, wamepigana, wakukufa wamekufa, wakupona wakupona, wamekaa. Anaikaa msikitini, anawapa usia, anawaambia ikhwani, ndugu zangu, sayati akhiru zaman, na watangazieni patakuja wakati. Naomba huyu wakati utazame, ndio huyu. Sayati akhiru zaman, patakuja wakati la yabqa min alislami illa ismuhu, kipindi hicho hapatakuwa Uislamu isipokuwa majina. Leo tunafurahia kujifaharisha kwenye majina. Leo nafurahi kujifaharisha kwenye majina, mimi ni fulani bini fulani, lakini mtu akikutazama matendo yako hayafanani na yale majina. Leo Uislamu wetu umekuwa ni majina. La yabqa min alislami illa ismuhu, Uislamu hautokuwepo isipokuwa majina. Wala min alqurani illa rasmuhu, na kipindi hicho Qurani haitakuwepo isipokuwa ni machapo. Leo Qurani tunashindanishana kwenye machapo. Leo Qurani tunashindanishana kwenye masauti. Leo Qurani tunashindanishana kwenye maherufi. Apatikane kijana herufi mzuri, mvaa suruali ya Madridi mzuri, msoma Qurani mzuri, yeye anavaa Ronaldo mzuri, mvaa Qur'an, msoma Qurani mzuri, mzinifu mzuri, msoma Qurani mzuri, mtesi mzuri, msoma Qurani mwanamke mzuri, mchonganishi mzuri. Sasa leo Qurani iko wapi? Leo iko wapi Waislamu? Qurani imeletwa kwa kusoma au imeletwa kwa kufanyiwa kazi? Qurani ni mwongozo.
Hudan lilmuttaqina, ni mwongozo kwa wacha Mungu. Qur'ani ni katiba, Qur'ani ni sheria, Qur'ani ni hukumu, Qur'ani ni hukumu ya kuwahukumu watu, ni sheria ya kuwaongoza watu, ni mahakama. Leo Qur'ani tunaishikaje? Qur'ani Waislamu tunaishikaje? Mtume anamwambia Abu Dharri, alaika bitilawati lquran, ni juu lako kuisoma Qur'ani bitadabbur, kwa kuitafakari, kwa kuizingatia, kwa kuielewa. Waislamu, Qur'ani hii itatushtaki mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wadhkuru llaha dhikran kathira, akamwambia Aba Dharri, mtaje Allah utajo mkubwa sana. Yadhkuruka fi samai, na wewe utatajwa kule mbinguni. Mtaje Allah sana, kuwa karibu na Mola wako usiku na mchana. Ukiona una muda, soma Qur'ani, msifu Allah, mswalie Mtume, fanya adhkar. Vijana kuweni karibu na kumtaja Allah tabaraka wa taala sana. Thumma qala, kisha Abu Dharri akasema, zidni ya Rasulallah, nizidishie ewe Mtume wa Allah, nizidishie. Machozi yanamtiririka, machozi yanadondoka masahaba. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema tena kwa kumuhusia, akamwambia Aba Dharri, popote pale utakapokuwa, nenda ukawe mkweli, useme ukweli, japokuwa ukweli utakuwa ni mchungu, utauma. Kuna watu wasiotaka ukweli, kuna watu wasiotaka kuambiwa ukweli. Sasa na wewe kama ni mfuasi wa Mtume Muhammad, kuwa mkweli, hapana kuwa muongo, hapana kuwaokopa watu, hapana kwenda unawaangalia watu, kuwa mkweli. Waqulil haqqu min rabbikum, nasemeni ukweli kutoka kwa Mola wenu. Faman shaa falyu'min, atakayetaka ataukubali huyo ukweli. Waman shaa falyakfur, na atakayetaka ataupinga huyo ukweli. Lakini kuwa mkweli. Kijana wa Kiislamu kuwa mkweli. Baba wa Kiislamu kuwa mkweli. Mama wa Kiislamu kuwa mkweli. Hapana kuwa na tabia ya uongo. Mtu anapokuwa kinyume, sema kama uko kinyume. Kwani wewe unaogopa nini? Kufa kwa uongo na kufa kwa ukweli, unachagua ufie wapi? Mwanaume anakufa kwa ukweli, hafi kwa uongo. Waislamu ni wa kweli. Jipambeni na sifa ya ukweli. Abu Dharri radhiallahu anhu wanahusiwa na Bwana Mtume, waqulil haqu, nasema ukweli, hapana kuokopa. Mwanaume haokopi ukweli, mwanaume anashikamana na ukweli, japokuwa ukweli ni mchungu. Katika hadithi nyingine Mtume amesema, sayati sanawatin khadaatin, kuna kipindi patakuja miaka ya utapeli, miaka ya uongo. Yusaddiqu lkadhib wa yukadhibu sadiq. Kuna miaka itafikia, miaka ya utapeli, miaka ya waongo, wanadini waongo, mashehe waongo, waimamu waongo, wamaamuma waongo, kila mtu anamtapeli mwenzake. Yusaddiqu lkadhib, kipindi hicho kila muongo ndiye atakayekuwa mkweli. Wayukadhibu sadiq, na kila mkweli atakuwa muongo. Leo mtu anakubali, mtu anatengeneza uongo, unadhani ni ukweli. Huyu wa uongo anasapotiwa na anakubaliwa, wallahi alazim. Na muongo na mkweli anasema, na mkweli anasema, ukweli wake unawekwa chini. Lakini usiokopi, hizi ndio zama tulizokuwa nazo leo. Maisha ya kileo ni ya wakweli kukandamizwa na waongo kuwekwa mbele. Leo tazama maisha yote, mimi nakutana na mtu, kwa nini unasema hivi? Au Waislamu kama hauwadanganyi hawatoi hela.
Maisha gani haya? Tutaishi aje? Maisha ya jamii. Mume anamdanganya mke na mke anamdanganya mume. Wazazi wanadanganya watoto na watoto wanadanganya wazazi. Mtawala anadanganya watawaliwa na watawaliwa wanadanganya watawala. Yani maisha ya leo ni ya vurugu kiasi ya kwamba unamtazama mtu mpaka watoto wa kuzaliwa, watoto wa miaka 3 wa 4, baba yake anapomwambia nitakuletea kitu, mtoto amekwisha elewa kwamba zile zama zenye mtume amesema ndio hizi, anamwambia papa usinidanganye, kwa sababu anajua tabia ya papa ni nini. Tubadilike Waislamu, tubadilike Waislamu, tuwe wa kweli, japokuwa ukweli utakuwa ni mchungu. Mtume anamwambia Abadhari, alaika, ni juu lako kuwa mkweli, kwa sababu ukweli ni kitu ambacho japokuwa utakizika, ipo siku kitadhihirika. Na usiogopi kusema ukweli Waislamu, wallahi wewe jipe tu sifa ya ukweli, alafu waambie watu ukweli, alafu waukatae, wakitaka wakuue, lakini wallahi ipo siku ukweli wako utadhihirika. Hapana kuokopa tena, hapana kuwa na papara, we kuwa tu mkweli tu. Kama ni kufa utakufa, kwa mbali utakufa, kwa karibu utakufa, lakini ni fahari kwa mwanaume kufia ukweli kuliko kufia uongo. Ni fahari kwa mwanaume kuishi katika njia ya ukweli, japokuwa atasongwa na dunia. Hapana kuishi na furaha, unakula, unashiba, unalalia nyumba nzuri, unaendea gari nzuri kwa uongo na utapeli. Mwisho wake ni nini? Wewe hujui kwamba ipo siku utarudi kwa Allah? Thumma qala, kisha Abu Dharri akasema tena kumwambia Mtume, zidni ya Rasulallah, nizidishie ewe Mtume wa Allah. Qala, Mtume akasema, sil rahimaka wa in qata'uka, unga undugu na familia ya baba yako na mama yako, unga undugu na ndugu zako mliozaliwa pamoja, tembelea ndugu zako, japo huyu anasema sitaki, wewe mfuate tu. Unga undugu na ndugu zako, watembelee ndugu zako, tembelea wale mliozaliwa pamoja, japokuwa hawataki, watembelee. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anasema afdalul fadail, mambo yaliyokuwa bora zaidi kuliko mambo yote, antasila man qata'aka, ni kuungana na yule aliyekata undugu na wewe. Yule asiyekutaka kamtembelee, yule mtoto wa baba yako mdogo asiyekutembelea, yule ndugu yako mtoto wa mama mdogo, yule ambaye aliyekufanyia mabaya, yule ndugu yako msiosemeshana naye. Kama kweli wewe ni Muislamu, amua siku moja, kata kamba, nenda ukamtembelee, nenda ukamuone, mtolee salamu. Sil rahimaka, unga undugu na ndugu zako. Wa in qata'uka, japokuwa wataukata, wewe unga nao undugu. Waislamu wangapi hatusemi leo? Unakata undugu mpaka unakata undugu wewe na baba yako, unakata undugu mpaka unakata undugu na familia ya baba yako. Baba yako amekufa, ameacha wadogo zake, ameacha wakubwa zake, mwisho wa kilio mpaka leo haujaendaga kuwaona, haujui hali zao. Unakata undugu mpaka watoto wa ndugu yako. Ndugu yako amekufa, penye watoto wake wanalala haupajui, chenye wanakula haukijui, kama wako barabarani hata kusoma haujui. Na inawezekana fungo la baba yake wewe ndio unalikamata uko nalo, alafu unanufaika wewe na watoto zako, wakati ndugu yako ameomba fungo lake ukamnyima, yuko hai, anakufa na watoto wake unatelekeza. Mbele ya Mungu utamwambia nini? Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndio.
Mwingi wa kusamehe.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Asifike Allah na ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu ametupatia macho tuone, Mwenyezi Mungu ametupatia masikio tusikie, Mwenyezi Mungu ametupatia akili, akili zenye tu zichaji, zifikirie kizuri na kibaya, zifikirie. Ndugu yangu Muislamu, chukua macho yako yatazame. Tazama macho yako, tazama macho yako, iangalie dunia. Nani mwenye dunia? Nani mwenye dunia?
Nani aliyepata duniani? Nani aliyefaulu duniani? Jaribu tumikisha masikio yako usikie katika maisha ya dunia, aliyemiliki duniani akamiliki dunia yuko wapi? Kila siku utakuta kwamba hapa palikuwa ni kwa fulani, leo hayuko. Tulikuwa na fulani, leo hayuko. Tulikuwa na huyu, leo hayuko. Nataka nikupe mifano ya watu wakubwa. Kama macho yako yameona, kama masikio yako yamesikia, nadhani yuko hapa. Tukamate kadogo, tuanzie mwaka wa 90. Katika mwaka wa 90 tuangalie viongozi waliokuwepo. Wewe na uongozi wako, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislam, tunajishika duniani. Wewe kama nani? Ukiambiwa hausikii, ukielekezwa uelekei, wala ukitaka nini, wewe ni kitu gani wewe? Kama wewe ni mwanadini, kama wewe ni shekhe, muokope Allah. Kama wewe ni imamu, muokope Allah. Acha nikusogezee mashehe, maimamu tuliokuwa nao hapa leo wako wapi? Ramadhan Shaban, Mwenyezi Mungu amhifadhi penye amelala. Yuko wapi? Kasomesha Qur'ani kwa roho mbaya za Waislamu, kwa chuki zenu zenye mko nazo. Barabara ya 13 namba 6, nyumba iliyosomewa Qur'ani, mashehe wamesoma pale. Ile nyumba inazingirwa na rugombo. Waislamu mmekosa mali ya kwenda kununua ile nyumba. Mnafanya maasosiasio, mnamiliki manyumba zaidi ya manyumba masita masaba, nyumba iliyowekwa bendera kwa Ramadhani Shabani, barabara ya 13. Nani ambaye hakusoma pale? Ile nyumba inazingirwa na rugombo leo. Waislamu mmeshindwa kwenda kuiokoa ile nyumba, hamuioni ile nyumba leo? Ramadhani Shabani yuko wapi? Shekhe Kondoro leo yuko wapi? Wewe shekhe unajivuna, unawachonganisha watu, unawatapelisha watu, unawadhulumu watu. Wewe ni shekhe zaidi ya Kondoro. Leo Kondoro yuko wapi? Hamumuoni Shekhe Kondoro? Alikuwa na vaa mawani, alikuwa na upara, Simba wehe, heke wa heke, yuko wapi? Waislamu, Shekhe Mdeda hamumuoni? Shekhe amekufa na ujana wake. Shekhe amekufa ngaliki mtoto mbichi, anatoka shule, watu wanakaa wanufaike na elimu yake. Wewe shekhe leo ambaye unashindwa kumuokopa Allah kwa elimu uliyosoma, leo wewe ni kitu gani? Kitu gani wewe shekhe? Nani asiyemuelewa? Nani ambaye hakumuona Mdeda? Ndugu yangu Muislam, acha huyo. Nani ambaye hakumuona Sheikh Chongera? Sheikh Chongera hamumuoni? Leo yuko wapi? Mwenyezi Mungu awahifadhi penye wamelala. Sheikh Yusuf Mahmud, mzee aliyepigana kwa tauhidi, mzee aliyelala barabarani, alitukanwa akadhalilishwa na watu wote, lakini leo tunamkumbuka kwa msimamo aliokuwa nao wa dini. Nani Mswahili hakumtukana leo miongoni mwetu? Na wale wanayejifanya leo kwamba wanampenda, hatuna shehe, hatutopataka shehe kama Shehe Yusufu. Unasahau ulivyokuwa unamtukana, unasahau yenye ulikuwaga unasema. Kajitokea, kajitokea. Leo yuko wapi? Sasa wewe shehe ambaye unafanya vituko, unafanya asiyowezekana kwa wenzio na jamaa zako, mkumbuke Shehe Yusufu yuko wapi? Shekhe Abubakari, Shekhe Abubakari Ali Mufti, nani asiyomwelewa? Nani shekhe aliyokuwa mfasaha kama Shekhe Abubakari? Subhanallah, Mwenyezi Mungu amhifadhi mzee penye amelala. Yuko wapi Waislamu? Dunia ni kitu gani? Dunia ina nini? Wewe ndugu yangu Muislam, shekhe, muokope Allah. Soma Qur'ani kwa mazingatio, Soma mafunzo ya Mtume kwa mazingatio. Jameni, tutake tusitaki, tuwe Waislamu wazuri. Dunia sio ya kwetu sisi, hatuko wa mwanzo wala hatutokuwa wa mwisho, wala usijifanye kama wewe ndio wewe. Kuna watu waliokuwa zaidi yako walipita, na wewe utapita na utakuwa historia, kama gisi tunavyotoa historia kwa wale waliotutangulia. Ndugu zangu Waislamu, tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Mungu ametupatia macho tuone, Mungu ametupatia masikio tusikie, Mungu ametupatia akili zitafakari, tujungue hapa penye tuko, tujue kwamba palikuwaga wengine na sisi tutatoka, patakuja na wengine. Ndugu yangu, tatizo sio hapa duniani, tatizo ni baada ya dunia. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuwe kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.